Kuna mama mmoja walikuwa tulimuona kwenye vyombo vya habari, ana miaka mingi alikuwa ananyang'anywa ardhi yake. Ninamshukuru huyo diwani wa eneo hilo, sijui yupo hapa, ni wewe. Safi sana, ulifanya kazi ya Mungu ya kuokoa maisha na mateso ya huyo bibi kizee. Ilibidi nimtoe instruction kwa waziri wa ardhi asafiri kutoka Dar es Salaam kuja kushughulikia. Ninahitaji madiwani kama huyu wanaopambania shida za wanyonge. Ile ni sadaka, ile ni ibada. Ninawashukuru sana na naomba ufikishe salamu kwa yule bibi, hakuna atakayemsumbua. Na nataka ile ardhi apate hati yake ya miaka 99. Ameshapata. Safi sana. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye mimi namuita ni rais, juzi alikuwa na mikutano yake mbalimbali mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia alifanya mkutano katika manispaa ya Moshi kwenye chuo cha ushirika Moshi. Kwa ufupi kabisa ni kwamba Mheshimiwa Rais huyu namuita rais kwa sababu ninaamini tayari anakwenda kuwa rais, kwa sababu ukiangalia ilani hii yenye kurasa 303, ukiangalia ilani iliyopita ya Chama cha Mapinduzi 15-20, tayari rais huyu amekamilisha mambo makubwa ya kimkakati ya miradi mbalimbali ambayo hana budi na lazima Watanzania wanyonge, Watanzania kwa ujumla, tarehe 28 mwezi wa 10 wakaweke nukta ya maendeleo kwa kumchagua Mheshimiwa Rais Magufuli, kwani amekuwa miongoni mwa viongozi ambao wanatembelea maneno yao, viongozi ambao wamekwenda kuleta heshima ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika uchaguzi huu 2025 tunahakikisha kwamba tarehe 28 Magufuli ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani amekwenda kutokea historia ya kimaendeleo. Lakini ni sahihi sana kama ulivyoniuliza kwamba rais huyu katika umma wa Tanzania pale amenitaja na amenirecognize na kuniappreciate kwamba Juma Raibu na diwani huyu ndio miongoni mwa madiwani ambao ninawataka, madiwani ambao wanakwenda kutetea haki za wanyonge, madiwani ambao wanakwenda kusimamia ilani ya uchaguzi, madiwani ambao wanakwenda kupambana shida za wanyonge, hususan masuala ya ardhi na mambo mengine kadha wa kadha kama ambavyo ilani hii imeelekeza katika kurasa zake mbalimbali. Lakini niseme tu, baada ya Mheshimiwa Rais kunisifia pale na kunitambua, mimi niseme kwanza ninamshukuru Mungu mkuu, namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wangu Magufuli kwa kuona hilo jambo ambalo bibi huyo kwa muda mrefu sana alikuwa akiteswa, alikuwa akionewa, alikuwa akisumbuliwa takriban miaka 20 kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema. Lakini baada ya bibi huyo kunieleza, bila kuchelewa nilikaa nikaamua kujiingiza kinaga ubaga, kujiingiza kwa mikono yote na miguu yote kuhakikisha kwamba haki yule bibi japo imeshakwapuliwa, lakini nikaamini kwa uwezo wa Mungu mkuu atamtoa Magufuli na Magufuli atatenda. Na ni ukweli kabisa Mheshimiwa Rais Magufuli aliliona hilo, na yule bibi alimwagiza Magufuli, alimwagiza waziri wake, alifika na akamkabidhi hayo mambo yake ambayo alikuwa analalamikia, ikiwemo kiwanja na nyumba ambacho alikuwa ameshakipoteza, na bibi alikuwa halali alala mashambani na kuteseka. Kwa mimi ninaweza kusema kwamba ni heshima kwa Mungu, heshima kwa Mungu. Na rais huyu mimi ninaamini kwamba ametumwa na Mungu kuwatetea Watanzania, ametumwa na Mungu kuwatetea Wanamoshi, wana Kilimanjaro na taifa kwa ujumla. Kwa bibi yule alikuwa anaonewa sana, alikuwa anasumbuliwa sana, na tayari haki yake ya msingi ameipata. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais huyu amenipa nguvu, na mimi nimwambie tu na niambie Watanzania wenzangu na Bomambuzi na Moshi kwamba nitapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba haki za wanyonge zote ambazo zimeainishwa kwenye ilani hii, lakini pia haki za wanyonge zote ambazo ninaziona katika macho yangu nitapambana nazo kushirikiana na serikali yangu na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba wanyonge wote Tanzania hii wanapata haki zao, ili sasa yale maono ya Mheshimiwa Rais, yale matakwa yake yaonekane kwa macho ya nyama kupitia viongozi waliochaguliwa, walioteuliwa, walioaminiwa na Mheshimiwa Rais, na sio wengine ni madiwani, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mawaziri, kumtetea, kumsimamia Mheshimiwa Rais ili yale maono yake yaonekane kwenye macho ya nyama. Baada ya lile tukio la Mheshimiwa Rais kunirecognize mbele za umma wa Tanzania, kunitambua na kusema nataka nione design yangu, kiukweli mimi nilipata furaha sana. Lakini pia baada ya kumaliza mkutano pale, wananchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, maana ilikuwa live TBC pamoja na Channel 10 na Star TV. Wananchi mbalimbali Tanzania hii walinipigia simu wakunipa pongezi, viongozi mbalimbali, wanachama mbalimbali, mpaka watu wa upinzani walisema, Juma Raibu, wewe ndio diwani unafaa na hata sitakupa kura zetu. Mimi sikutegemea kama Mheshimiwa Rais Magufuli, rais ambaye yupo kwenye mioyo ya watu, rais ambaye ametumwa na Mungu, rais ambaye hazaliwi mara kwa mara katika nchi yetu, rais ambaye ana msimamo thabiti wa maendeleo ya Tanzania bila kuangalia chama wala dini wala utajiri wa mtu, alivyonitaja pale, kwanza sikuamini kwa sababu tulikuwa zaidi ya 300 pale mbele ya umma ya Watanzania. Madiwani walikuwa wabunge wengi, walikuwa viongozi mbalimbali, walikuwa wananchi wengi wa vyama vyote, wa dini zote, viongozi wa dini. Kwa hiyo baada ya rais kunitaja pale, mimi kiukweli nilishtuka sana. Nilishtuka sana, nikaona kama ni ndoto, lakini baada ya kutafakari kwa makini niligundua kwamba ni uhalisia na nikapata moyo. Na niseme tu jambo lile la kihistoria, na mimi na familia yangu hapa nyumbani kwangu leo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nawashukuru pia zaidi wananchi wenzangu kwa kunichagua kuwa diwani, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaniona. Lakini pia nawashukuru sana wana CCM wenzangu wakati wa Mambuzi kunipa nafasi hiyo ya kugombea. Lakini zaidi na zaidi namshukuru Mungu mkuu, kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyomwelekeza Rais Magufuli kuniona, lakini ndio aliyonipa pumzi mimi na Magufuli. Ni kweli Mheshimiwa Rais pale alisema anahitaji madiwani kama mimi, anahitaji madiwani wa kupambana na shida za wanyonge. Na ni sahihi kwamba ardhi nyingi, madiwani wengi sio kazi ya kutatua. Hai kazi ya diwani ni kuchukua matatizo ya wananchi bila kuangalia chama wala dini, matatizo mbalimbali yawe ya afya, miundombinu, ardhi na mambo kadha wa kadha, kuyachukua na kuyapeleka sehemu husika ili mambo hayo yaweze kutatuliwa, kuweza kujua changamoto zao. Lakini mimi kama diwani nilimaliza muda wangu na diwani ambao naendelea na muda wangu tarehe 28, ni sahihi kabisa kwamba jambo lile nilitumia uthubutu zaidi wa kulichukua kama kiongozi ambao na uchungu na Watanzania wenzangu, kama kiongozi ambao ninapenda kuwasaidia Watanzania wenzangu katika shida zao, nikaamua kulichukua. Na Mungu mkuu, jambo lile lilikuwa sio uwezo wangu wala sio uwezo wa wilaya wala wa mkoa, lakini Mheshimiwa Rais akaliona na akalitolea maamuzi kumtuma Waziri Lukuvi, alifika hapa na kumkabidhi bibi huyo haki yao. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, madiwani wenzangu na viongozi wengine wote, tujikite katika kupambana na shida za wanyonge, tujikite katika kupambana na shida za Watanzania wenzetu bila kuangalia dini zao wala kuangalia mamlaka yao wala bila kuangalia itikadi zao, kwani ilani hii imeeleza kinaga ubaga katika peji zote, ukiziangalia mpaka peji ya 303 imeelezea vizuri jinsi gani ya kupambana na shida za watu hawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.